Kuna baadhi ya misemo mingi sana duniani. Licha ya kuwa sio kila msemo una maana halisi, ila msemo huu ni moja misemo yenye maana sana. Fata nyuki ule asali. Na Mkuti TV tumeweza kutembelea eneo moja linaitwa kijiji cha Doroto lililoko halmashauri ya Itigi mkoani Singida na kujifunza kilimo cha asali na utajiri ulio katika zao hilo. Na mtazamaji wa Mkuti TV, niazime masikio yako na macho yako kwa muda tumsikilize mmoja mtaalamu wa zao hilo.
Naitwa Baraka Temba. Nawashukuru watazamaji wote wa Mkuti Media TV ambao mmeshiriki nasi katika mazungumzo ambayo tulifanya hapo awali ambayo yanahusiana na ufugaji wa nyuki. Leo ninataka kuwatangazia kuhusu mafunzo ya ufugaji wa nyuki yanayofanyika Arusha. Na mafunzo haya yatafanyika kwa gharama ya shilingi 100,000 na pia yatafanyika mkoa wa Arusha, jengo la Mega Complex. Pia field zake zitafanyika kwa gharama hiyo hiyo ya 100,000. Kwa hiyo 100,000 hiyo utaitumia katika kwenda field na kurudi katika sehemu ambayo unafanyia theory. Karibuni sana watazamaji wa Mkuti Media TV, tujifunze zaidi kuhusiana na ufugaji wa nyuki kibiashara, twende katika ujasiriamali, twende katika kujitegemea, twende katika ajira za kujitegemea. Kwa nini uwekeze katika ufugaji wa nyuki? Ufugaji wa nyuki ni sekta binafsi yenye faida kubwa kwa mjasiriamali au kwa mtu anayefikiria kuanza maisha yake kwa kujitegemea. Nilitaka kuelezea kidogo kuhusiana na faida zinazopatikana kwenye ufugaji wa nyuki. Ni vyema kila mtu akafahamu kuwa ufugaji wa nyuki kwa mizinga ya kisasa kibiashara unaweza kupata mazao sita. Zao la kwanza utakalolipata ni asali ambayo bei yake ndio bei ya chini kuliko mazao yote, kwa sababu asali kwa bei ya kawaida tunauza 10,000 mpaka 12,000 kilo moja katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tuna nta ya nyuki ambayo tunaita bee wax, kilo yake ni 15,000 mpaka 18,000 kwa bei ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni zao la pili katika mazao sita. Lakini tuna sumu ya nyuki ambayo kilo yake inafika mpaka kilo yake inafika mpaka milioni 180. Tuna royal jelly ambayo kilo yake inafika milioni 13 ya Tanzania. Lakini tuna bee pollen au chavua ambayo kilo yake inafika shilingi 300,000 mpaka 400,000 za Kitanzania. Na mwisho kabisa tuna propolis au gundi ya nyuki ambayo kilo yake ni shilingi 50,000 za Kitanzania. Yote ni mazao yanapatikana katika ufugaji wa nyuki wa kisasa wa kibiashara. Unapokuja kufanya ufugaji wa nyuki sasa kibiashara, tarajia kupata mazao yote sita kama faida ya uwekezaji wako ambao hautojutia. Unaponunua mizinga ya kisasa ya kibiashara, lazima ufahamu kwamba mzinga huo una uwezo wa kudumu miaka 25 mbele. Kwa hiyo kama mzinga huo unaweza kudumu miaka 25 mbele, maana yake ni kwamba kila mwaka unapata faida katika mzinga huo, na mzinga pengine umenunua 150,000 au 160,000, maana yake kwa mwaka wa kwanza unaweza kurudisha faida, na miaka mingine 25 inayokuja wewe unakuwa unapata faida tu. Kwa benefit ipo ndani ya miaka 25, mwaka wa kwanza unarudisha kile ulichokiwekeza katika sekta ya nyuki. Ningependa watu wote wanaotazama channel ya Mkuti Media TV kwanza wahudhurie kwa wingi ili wajionee baadhi ya vitu ambavyo nimevizungumza, waje kuviona vingine. Wale wanaohitaji kutesti watakuja kutesti, lakini wale wanaotamani kujua masoko watakuja kujua masoko. Wale wanaotamani kuanza ufugaji wa nyuki basi watawaje ili waanze kujua wataanzaje ufugaji wa nyuki. Najua kila mtu kabla ya kufanya chochote anahitaji elimu, anahitaji kujua njia sahihi za kufanya kile anachotaka kufanya. Kwa washauri wote wafikirie sasa kuja kusoma kwetu sisi kama kampuni ya Bee Value Investment tuliyoko Arusha. Nawashukuru sana watazamaji wa Mkuti Media TV na wakaribisha Arusha tarehe 9 kwa ajili ya mafunzo hayo. Namba za simu ambazo tutatumia katika usajili ni 0769 50 16 20. Karibuni sana.